Kunyanyua ndoo msimu huu. Je, hilo linawezekana? Na Yanga mpaka hivi sasa haijapoteza mchezo wowote. Hili tumemuuliza Haji Manara.
Nianze na hili la kutopoteza mchezo. Hakuna na hayupo na hatutaki iingie katika ubongo wa mwanayanga yoyote kwamba sisi tunakwenda kucheza ligi hii ili tu tuwe unbeaten. Sisi hatucheze ligi hii kwa ajili ya kutokufungwa hata mchezo mmoja. Hiyo ikitokea, tutashukuru Mwenyezi Mungu na tutawapongeza wachezaji wetu na benchi la ufundi. Sisi dhamira yetu ni kushinda ubingwa, sio kuwa unbeaten. Dhamira yetu kuu ni kushinda ubingwa, na dhamira hii ipo kwa kila mwanayanga, kila mwananchi. Nikuhakikishie na niwahakikishie wasikilizaji wa Wasafi, mwaka huu hakuna wa kutuzuia kuwa mabingwa. We have a good team, we have a good squad. Hapa natofautisha squad na team. Team maana yake ni wachezaji 11 mpaka 14. Squad ni kikosi kizima. Ili ushinde championship yoyote ile ni lazima uwe na squad. We have a squad, big squad ambayo mchezaji mmoja au wawili au watatu wakikosekana, basi wanakupa result chanya. We have a good squad na spirit ndani ya timu iko juu sana. Ukizungumza na mchezaji mmoja mmoja, hakuna anachokihitaji isipokuwa kikombe. Ukiwaona wanavyocheza uwanjani, wanakuonyesha hawa wana dhamira ya kushinda kikombe. Sisi viongozi tunayo dhamira ya kushinda kikombe. Wanayanga kuanzia wanachama na washabiki wote hawana kitu kingine wanachokihitaji isipokuwa trophy. Tunataka kikombe chetu cha 28 kabatini. Tunataka tuendeleze historia ya kuwa sisi ndio champion of all time wa nchi hii. Tunataka tuendeleze hamu ya kuanzishwa kwa klabu hii ambayo kubwa ilikuwa ni kushinda mataji.
Bingwa mtetezi Simba mnyama Simba anakuja taratibu taratibu, lakini pia naye ukimtazama ana squad pana, si wa kuchukulia poa katika harakati za mbio hizi za kuchakata ubingwa.
Hatuwezi kuchukulia poa timu yoyote, sio wao tu. Ndio maana hata mechi ya kesho tunaipa umuhimu mkubwa. Sisi hatutazami wao wanafanya nini, sisi tunaangalia mechi zetu tunafanya nini. Ukitaka ushinde ubingwa, usimwangalie anayekufukuza wala usiangalie timu nyingine, angalia matokeo yako wewe. Sisi hatuangalii wao wanafanya nini, hatutaki kujua wao wanafanyaje. Sisi tunaangalia tumepata points tatu, tupo wapi kileleni, kwa alama ngapi? Ndio tutakuangalia. Ukianza kumwangalia anayekufukuza au mtani wako, utatoka kwenye focus ya ubingwa. Championship, ili ushinde, lazima ucheze mechi zako wewe, sio kuangalia wenzako wanafanyaje. Sasa wao wajibu wao sasa ni kuombea ili sisi tufungwe. Yaani wanaanza kupiga hesabu mbili mara mbili, kitoka hivi kitoka. Sisi hatuangalii hilo, tunachukua points zetu tunazikusanya, itafika mahali zile points zetu bodi ya ligi na TFF tena kwenye barua yenye heshima kubwa watatuuliza wapi tukawakabidhi kombe lenu. Ndicho tulichokingojea, kuangalia nani mtani au jirani au baniani au sio kazi ya Yanga. Yanga kazi yao ni kushinda mechi zao, haimwangalii mtani wala jirani wala gudigudi, inaangalia mechi zake brother.